Katika uwanja wa ndege Songea Airport ambapo mapokezi ya klabu soka ya Yanga Afrika, kama unavyoona nyuma yangu, hiyo ni ndege ambayo imebeba wachezaji na benchi la ufundi la klabu ya Yanga ambayo inakanyaga katika ardhi ya Songea tayari tarehe 19 kwa ajili ya mchezo dhidi ya KMC. KMC wakitumia uwanja kama uwanja wa nyumbani, na Selous TV tumefanikiwa kufika hapa katika uwanja wa ndege wa Songea ili kuhakikisha kila kinachoendelea basi unakifahamu. Karibu sana, hii ni Selous TV, endelea kusubscribe na tuwe pamoja.
Na kama ambavyo unatazama mtazamaji, hao ni wachezaji wa klabu ya Yanga pamoja na benchi la ufundi wakiwa wanashuka katika uwanja wa ndege wa Songea. Sonye Yacouba, mchezaji wa kimataifa wa klabu ya Yanga, ni sehemu ya wale ambao wamewasili salama katika ardhi ya Songea pamoja na baadhi ya viongozi wengine waandamizi wa klabu ya Yanga. Kubwa ni kuelekea katika mchezo wa tarehe 19 ambapo timu ya Yanga inakaribishwa na KMC hapa katika uwanja wa Majimaji Songea. Kocha wa klabu ya Yanga Nasruddin Mohamed Nabi ni sehemu ya kikosi cha wale waliowasili hapa kikiwa na wachezaji wote mastaa wa klabu ya Yanga na wale ambao walikuwa katika timu zao za taifa tayari wamekwisha rejea na wamesafiri salama na kikosi cha Yanga na tayari wamekanyaga katika ardhi ya Songea. Mapokezi haya pia yameambatana na msemaji wa klabu ya Yanga Haji Sunday Manara pamoja na Engineer Hersi Saidi kutoka kwa wawekezaji wa kampuni ya GSM ambao ni wadhamini wakubwa wa klabu ya Yanga. Yote haya ni mapokezi tu ya klabu ya Yanga na tutaendelea kukujuza na kukuonyesha namna ambavyo klabu ya Yanga imepokelewa hapa katika ardhi ya Songea. Hii ni Selous TV.
Sawa? Mtatusamehe kidogo kwenye hilo. Waandishi wa habari mtatusamehe.
Hata neno la shukrani tu mzee.
Chukueni picha lakini hakuna interview. Hakuna interview. Hakuna interview. Yaani chukueni picha au kambini mtakuja kufanya interview.
Kariga umeniona?
Umeniona wewe wai nje hujawahi kuona huo mtitu uko hapo. Hujawahi kuona hilo balaa liko hapo.
Selous TV taendelea kukupa update mbalimbali. Captain Bakari Nondo Mwamnyeto ndiye ambaye anaingia sasa hivi tayari muda mchache ujao kuondoka kutoka hapa katika uwanja wa ndege na kuelekea moja kwa moja katika kambi ya klabu ya Yanga. La ufundi la klabu ya Yanga, benchi la ufundi la klabu ya Yanga, mchezaji wa kimataifa Masud Juma ni miongoni pia mwa wachezaji ambao wamepigiwa shangwe la kutosha hapa katika uwanja wa ndege wa Songea. Lakini upande mwingine ni viongozi mbalimbali ambao wamesafiri kutokea Dar es Salaam, baadhi ya mashabiki wakitaka kupiga picha na kocha Cedric Kaze ambaye ni kocha msaidizi wa klabu soka ya wananchi Yanga Afrika. Na hili ndilo basi ambalo litawabeba viongozi na benchi la ufundi la klabu ya Yanga kuelekea katika hoteli ambayo Yanga watapiga kambi kabla ya mchezo wao wa tarehe 19. Na hivi ndivyo hali ambavyo ipo hapa katika uwanja wa ndege wa Songea. Heritier Ebeneza Makambo, mchezaji mwingine ambaye mashabiki wa Yanga wanampigia shangwe la kutosha ni Heritier Ebeneza Makambo, mchezaji wa kimataifa wa Kongo. Haya, hivi ndivyo ambavyo shangwe limetokea na baadhi ya wachezaji wa Yanga akiwemo goalkeeper Diarra Jigi haamini hichi anachokiona. Bila shaka ni mapokezi makubwa sana. Bugatti Haji Sunday Manara, Haji Sunday Manara Bugatti, afisa habari aliyejizolea umaarufu mkubwa zaidi katika soka la Tanzania. Bila shaka na yeye kwa mara kwanza akija kama msemaji wa Yanga katika ardhi ya Songea. Hii ni sehemu tu ya kile ambacho kilikuwa kinaendelea hapa, na Selous TV tumekuletea live moja kwa moja kilichojiri katika mapokezi ya Yanga mkoani Ruvuma. Mwakilishi kutokea kampuni ya GSM Engineer Hersi Saidi ni sehemu ya watu ambao wanapata mapokezi makubwa kama ambavyo unaona.
Na anawafuata mashabiki Hersi Saidi, Engineer Hersi Saidi. Shangwe la mashabiki wa Songea